Mimi ninachokisema Mange Kimambi, ili kumkomesha, mtupieni kijini ahangaike na maradhi. Ndicho kilichobakia, mtupieni kijini ahangaike na maradhi, kwa sababu kuna tuhuma nyingi ambazo yeye binafsi anazieneza kwa watu ama anazojaribu kuwachafua watu. Masikini, ninamwonea huruma sana mtu ambaye alimchafua, ambaye hana makosa na hayuko kwenye ugomvi huo, na anajaribu kuwaingiza kwa kutunga stori za uongo na ukweli, lengo kumharibia kijana Abduli ama mtoto wa kiongozi wetu wa nchi. No, kampeni ya Mange Kimambi, kwa sababu alishaona amemgusa Dr. Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia hajajibu chochote wala hajamjibu chochote. Ameona sasa ili aendelee tena yani lengo ampanikishe rais na lengo aipanikishe serikali. Ndio target ya Mange Kimambi. Ameona sasa ahamie kwenye familia. Maneno anayozungumza Mange Kimambi, hata ukiangalia kwenye comment watu wanasema tunaomba ushahidi. Hakuna ushahidi wa aina yoyote, na nilimwambia hata mimi ajaribu kutuwekea picha. Ajaribu kutuwekea picha ya Abduli tofauti na picha ya kwenye harusi. Tumeona leo ameweza kumwataki na kumtuhumu Halima Bulembo. Ni mkuu wa wilaya wa sehemu fulani. Amejaribu kumtuhumu sana Halima Bulembo kwamba yeye hivi na hivi hivi na hivi hivi na hivi. Lakini niseme tu wazi kwamba anachojaribu Mange Kimambi ni kuweza kujaza chuki kwa wananchi juu ya viongozi wao. Ndio hii ndio kampeni ya Mange Kimambi. Kama mna mababu zenu mtupieni kijini angaike nacho kwanza, kwa sababu hatakuwa bize na mambo ya mtandao, atakuwa bize kujitibia afya yake. Ameona kwamba nimchokonoe nani, nimchokoze nani? Je, katika teuzi za mheshimiwa nani kwini nimsingizie kwamba anatoka na mtoto wa mheshimiwa? Mimi niseme tu Mange Kimambi, huu ni ukosefu wa adabu.